Mama Anisha, chakula cha leo umepikaje?
Be, chakula changu naweka nazi tatu.
Maana ni kitamu. Yaani kitamu.
Nikwambia Mama Anisha anajua kupika.
Ya, koseaji. Akoseaji.
Bwana Danco, mwezi wa 10 Mungu akipenda mwaka huu utakuwa kuna uchaguzi wa kumchagua diwani, mbunge na rais. Wewe mwanangu unakuwa mbishi sana kipindi hichi. Mimi nataka nijue safari hii kwenye nafasi ya urais tunaenda na nani?
Unamsikia kijana huyo? Yaani mimi nitoe mguu wangu nikapange foleni nimpigie mtu kula. Kwa mema gani naofanyia katika nchi? Kwa faida gani ninayopata? Miundombinu mibovu sijawahi kuona katika nchi. Wazazi wanapata tabu hospitalini wakati wa kujifungua. Wanachangishwa michango nini na nini, watoto wetu wanasoma chini. Wao wanapeleka Ulaya kwenda kuwafundisha. Hivi hivi Brown, unaenda kupiga kura kweli?
Mimi nimekupata vizuri. Nimekupata vizuri sana na uko mbali na ukweli. Uongozi huu mimi sina muda huo.
Mbovu
Ni ndugu zangu, acheni hayo mambo bwana. Tusiwe waongo waongo wa kila kitu. Tusipige kila kitu, kila kitu tunapinga kweli. Mimi ndugu yenu sioni, mimi ulemavu wa macho, lakini nayaona mama aliyofanya. Hata nyinyi nasa za suti, angalia, kuna 2% kwa watu wenye ulemavu, kuna 4% kwa vijana, kuna 4% kwa kina mama, afya. Nini mnataka ndugu zangu? Bwana mkubwa unasemaje?
Bwana huyu jamaa mbishi. Juzi tumetoka Dar es Salaam tumeenda Dodoma. Tumepanda SGR. Tumeteleza tu cha tupo Dodoma.
Ah, kweli nimekumbuka.
Leo anabisha.
Kweli ndio tuenda fasta ile Dodoma sile.
Lakini mbali na hivyo, Mama Samia ndo suluhisho la Watanzania. Usifanye makosa mwanangu Danco. Mimi nakwambia. Mama afanye nini bwana Danco, acha nongwa.
Unataka nini babangu? Unataka nini?
Bwana unasema utapiga kura?
Kwa steli mapema sana. Nenda kupiga kura.
Nipe tano bwana.
Tumuulize na Mama Anisha. Mama Anisha, kura yako unaitupa wapi?
Be, nampigia Mama Samia. Mama Samia!
Mitano tena.
Mama Samia!
Mitano tena.
Mama Samia!
Ninayo furaha ya kuwatangazia kwamba katika kuzidi kuleta ustawi kwa wafanyakazi, mwaka huu serikali itaongeza kima cha chini cha mshahara kwa watumishi wa umma kwa asilimia 35.1.